Oh, vikombe vya namna. Uongo. Peleka hapa na pale uongo. Utajibu mbele za Mungu. Sitaki mgawanyiko wa makanisa. Hapa watakatifu hapa ni dhambi. Nataka watakatifu tunakwenda mbinguni wote. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nasema kweli, ndio maana nakemea. Umemwona mwizi anauza, umenunua. Wewe katika faili yako ni mwizi pamoja na yule mwizi, umeandikiwa kwenye fomu yako mbinguni. Mwizi sawa sana mwizi na tukwende jana kama yule mwizi. Umemwona mlevi, sawa mlevi anakunywa. Umemsaidia nini leo? Msaidia? Huyo msaidia. Huyo msaidia wote. Kama kumsaidia, uko kimya. Unacheka na wengine wanatoa chukua na bwana na hela pombe. Ya, huyu mlevi sana huyu jamaa yangu. Unajua huyu? Michael, wewe anakunywa sana wewe. Mlevi sana. Chukua na hela pombe. Chukua na. Kanywa bwana, kanywa bwana. Ameokoka eti huyo anatoa hela pombe. Wewe ni mlevi pamoja na mlevi kwenye fomu yako. Mlevi! Unaitwa mlevi kwenye fomu yako. Sisi tuliokoka, sisi ni wachungaji. Unajua watu wanajidanganya, wanasema kwamba lazima mchungaji avae kora kama mchungaji amevaa kora. Si kweli. Mchungaji ni mtu anayejua kweli, ni mtu aliyeokoka, ni mtu aliyefundisha neno la Mungu. Hapa nahubiri neno la Mungu, ninawafundisha. Je, mabaya yakitokea mtashindwa kuyatambua? Kanisa nawauliza. Ninawauliza kanisa, mtashindwa kuyatambua? Si kinakuwa ni kimwili? Kwa sina deni mbele za Mungu. Useme kwamba mimi anajua mwenyewe. Kumbe unachangia dhambi. Unampa kalamu vizuri, baba kusaidia. Unanunua vitu vya mwizi. Ila ndio vitu vya baba kwa watu. Sasa wewe umeokoka nini? Huyo ni Mungu wapi? Mungu anaona gani huyo? Ni Mungu wa jinsi gani huyo? Kwa nini usimsaidie kama umeokoka na neno la Mungu? Kwa hiyo kitakacho kuhukumu wewe ni neno la Mungu. Tena heri na hiyo mlevi atapona kuliko wewe. Kwa sababu wewe unajua kwamba hiki kitu hakijatoka mahali salama. Huyu binti hiki kitu hajatoa mahali salama. Sijampa hela za kununua. Atajivaa mwenyewe. Na kwambia umeandikiwa jehanamu, umeandikiwa katika fomu yako, ile fomu ya mbinguni kwamba wewe ni mzinzi pamoja na mtoto wako. Kwa sababu unajua hayo makubali. Mipango inafanyika nyumbani mwako. Mipango inafanyika nyumbani mwako. Mipango inafanyika unaijua, unakubaliana, unaelewa, unafurahia, unapokea, unachukua, mtoto anaharibika. Wazazi, wazazi, ninawaonya wazazi. Angalieni sana, tunzeni watoto wenu. Anajijua nani? Wewe unafanya nini? Kwanza unatakiwa wewe mwenyewe kwa kielelezo. Wewe mwenyewe kwa kielelezo. Mtoto aige matendo yako. Nakuta tu bila mnaleta kitu. Mimi hiki si nimepewa na fulani, nimependa, mimi nimependa. Mimi nimepewa na fulani, mimi nimependa, nimependa. Nitamuuliza, ataniambia, atanieleza ametoa wapi. Amempa kwa misingi gani? Ana shida gani mpaka anampa? Kuna sababu gani? Unashangilia dhambi? Unafurahia dhambi? Huo sio upendo, hapana. Sio upendo wa agape. Kinachotakiwa upendo wa agape kimungu, wa kuwapeleka mbinguni. Hata kunichukia nitasema, nitaeleza, nitakuonya, nitakukanya. Lazima niseme kweli, lazima nieleze. Jina la Bwana libarikiwe. Sitaki kubeba msalaba wako. Kikombe hiki kiniepuke. Nasema kikombe hiki kiniepuke, kwa sababu utaulizwa, mchungaji ulisema nini? Ulifundisha vipi? Ulifanya nini? Uliwaeleza vipi? Uliwaambiaje? We, uliwaona hukuwaona? Labda kama sijakuona nitakwambia, nitasema. Nitasema, nitaeleza, nitafundisha. Ni kazi yangu kufundisha hapa madhabahuni. Kwa sababu nisije nikabeba mzigo, kikombe kiniepuke. Siku ilifika safari, ninaondoka peke yangu, mtoto wa bukuku, ninaondoka jinsi nilivyo, ninakwenda mbinguni kwa baba yangu, ninakwenda kupumzika kwa baba yangu. Nitatoa habari zake, habari zangu mwenyewe, nilifanya nini, nilifundisha yepi, nilisema yepi. Usije ukasema hukunifundisha ukanililia. Hapana, ninakataa. Usinililie, usinililie. Wafundisheni mtoto. Unapoona ulikuwa watoto wafundishe. Akikushinda ni bahati mbaya, huna deni mbele za Mungu. Lakini ukikubali, ukifurahia, ukishangilia, yatakukuta ndugu, siseme. Utakapoanza kufunga nepi siseme, amemroga mtoto wangu, nani amemroga?
Nani amemloga mtoto wako? Lazima ufundishe. Mimi ninakemea dhambi.